Najua kuna ile ndoto ambayo kila mtu anatamani kuifanya miaka ya nyuma huko. Nadhani mimi nilikuwa naongea na mtu pale, nilikuwa naambia mimi nilikuwa na ndoto ya kuandaa tuzo za boxing Tanzania tangu 2017. Tangu 2017 nilikuwa na ndoto hiyo.
Ngumi hii hapa ndo nyeusi.
Tangu nataka kuandaa tuzo za boxing. Nikawa namfuata kipindi hicho Rais Joe Enea, Joe Enea akatoka, akawa Gapita Mnazaleti, namfuata akatoka, akaja Chaurembo Palasa akatoka, wakaja kina Alex Galinoma wakatoka. Sasa hivi mimi nipo nashindwa ndoto ambayo nimeiwaza kwa muda mrefu tangu 2017, kila mtu anafuata nataka kuandaa, lakini sasa hivi mimi sasa ndo nipo jikoni siwezi kuifanya.
Haya sasa. Haya sasa.
Kwa kumbe kuna vitu vingine mtu anaweza akawa na ndoto lakini hujui kwamba mazingira ya ndoto yako yanakuruhusu wewe kufanya hiyo ndoto. Ndio kwa mfano wakina Alex Galinoma wamefanya jitihada nyingi sana nyingi sana za kuandaa mikanda ya ubingwa wa taifa, lakini angalia kipindi chetu sisi hapa ndio tunakuja tumeikubali.
Nimetii.
Nataka kusema huko kina Alex Galinoma walikuwa wanapambana sana kutafuta wadhamini, wadau wakubwa ambao watakuja kusaidia mchezo wa boxing.
Mshindano bado ndio imeanza kuonekana.
Lakini umeona ameanza kuonekana kwetu. Kwa hiyo kila kitu naweza nikasema kwamba timing is the best knowledge. Kwa hiyo mimi najifunza na sisi wote kwa ujumla tunajifunza kuangalia mabadiliko ya mchezo wa boxing kila siku yanakuja na vitu vipya. Niliongea jambo moja pale. Sasa hivi Tanzania ni kitovu cha boxing, mapambano hadi 200 shehe kwa mwaka.
Umeona hiyo takwimu.
Yes, kwa mwaka 200 kwa mwaka.
Big house kabisa.
Yes. East Africa hakuna nchi inayozidisha mapambano 50 kwa mwaka. Afrika Mashariki na Kati. Lakini sisi tunavyozungumza, lakini tunazungumzia sasa hivi hapa shehe 200 plus Tanzania.
Zaidi ya 8 unazungumza.